بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabla ya kuingia katika maudhui ya leo katika darsa yetu ya sira, ningependelea kufanya istidrak ya jambo ambalo jana tulitaja hapa aliposema mwandishi alipokuwa azungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Khadija radhiyallahu anha, wa kana umruha 40 sana. Umri wa Khadija radhiyallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 40. Wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, na umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni miaka 25. Almashhur fi kutub as-sira hadha alladhi dhakarna, mashhuri katika vitabu vya sira ni haya tuliyoyataja jana, ingawa kuna ikhtilaf baina wanawavyuoni kuhusu umri wa Khadija radhiyallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na umri gani. Ibn Sa'ad katika kitabu chake At-Tabaqat apokea kutoka kwa Al-Waqidi sema watazawajaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa ibn 25 sana wa Khadijatu yawmaidhin bintu 40 sana. Kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuoa Khadija umri wake alikuwa na miaka 25, na Khadija radhiyallahu anha alikuwa na umri wa miaka 40. Lakini wanawavyuoni wa hadithi wasema walwaqidi matrukun, kauli yake haichukuliwi, ni matruk. Bal qad ruwiya khilafu dhalika, faqad rawa al-Hakim bisanadihi an Ibn Ishaq. Al-Hakim apokea kinyume cha hivi kutoka Ibn Ishaq, wa kana laha يوم تزوجها 28 سنة. Khadija radhiyallahu anha siku alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 28 wala sio 40. Lakin Ibn Ishaq lam yusnid al-khabar, hakuitaja hii khabar kwa isnad. ثم ساق الحاكم بسنده عن هشام بن عروة قال توفيت خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وهي بنت 65 سنة. Wengine katika muarrikhin wakasema kuwa Khadija alifariki akiwa na miaka 65, na tulitaja jana kuwa aliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25. Hii riwaya nyingine yarejesha kule kule kuwa akiolewa atakuwa na miaka ngapi? 40. Hii pia ni riwaya. Waqala al-Hakim baada ya kuitaja hii riwaya akasema hadha qaulun shadh, hii ni qaul shadh.
Fa inna alladhi indi annaha lam tablugh 60 sana, kile nilichokipokea mimi ni kuwa Khadija hakuwahi kufika miaka 60. وقال البيهقي في الدلائل قال أبو عبد الله عن الحاكم قرأت بخط أبي بكر ابن أبي خيثمة قال حدثنا مصعب بن عبد الله قال ثم بلغت خديجة 65 سنة ويقال 50 سنة وهو أصح. Kwa hivyo kauli ambayo ameithibitisha kuwa ni sahihi zaidi ni kuwa Khadija alikufa akiwa na miaka ngapi? 50. Itakuwa aliishi na Mtume sana miaka 25. Tena yaregesha nyuma kuwa Khadija akiolewa atakuwa na miaka ngapi? 25. Miaka 25. Tuendelea kutaja kauli za wanavyuoni katika masala haya, kisha insha Allah taala mwisho tutakuja katika kujua pengine alikuwa na miaka ngapi akiolewa. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir asema katika al-Bidaya wa Nihaya, وهكذا نقل البيهقي عن الحاكم أنه عمر رسول الله أو عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم حين تزوج خديجة 25 سنة، وكان عمرها إذ ذاك 35 وقيل 25 سنة. Kuna kauli nyingine sasa alikuwa na miaka 35 au miaka 25. Haya ndio alitaja Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. وقال رحمه الله، كسمتين ابن كثير katika البداية والنهاية عند الحديث عن زوجاته رضي الله عنهن وعن حكيم بن حزام قال كان عمرها 40 سنة، وعن ابن عباس كان عمرها 28 سنة، رواهما ابن عساكر. Mwingine wakasema 40, Ibn Abbas akasema miaka 28. Kuna kitabu As-Siratu an-Nabawiyya as-Sahiha cha Dr. Akram al-Umari katika mujallad 2, ambaye ni doktor aliyoko Madina, amejaribu sana katika kuiandika sira, kunukuu zile habari ambazo zimethubutu peke yake katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye asema وقد أنجبت خديجة رضي الله عنها من رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكرين وأربع إناث. Khadija radhiallahu anha alizaa pamoja na Mtume sallam watoto wawili wa kiume na watoto wanne wa kike. Kisha akasema baada ya kutaja idadi hiyo, mimma yurajjihu riwayat Ibn Ishaq ay annaha fi 28. Hii yatilia nguvu kauli ya Ibn Ishaq kuwa Khadija akiolewa alikuwa na miaka 28. Falghalibu, shakasema falghalibu sana sana, anna almar'ata tablughu sin al-ya's min al-injab qabla al-50. Mara nyingi mwanamke hufikia umri ambao hawezi tena kuzaa chini ya miaka 50. Kwa hilo ndio akajengea hii hoja aliyoitaja. Kwa hivyo yarejea kwa kifupi kuwa kauli ya kusema alikuwa na miaka 40 ni kana kwamba imeshindwa nguvu. Kwa hivyo alikuwa kwenye miaka 25 au riwaya 28 hapo, kwa hizi sababu alizozitaja Dr. Al-Umari hafidhahullahu ta'ala. Hii ilikuwa ni istidrak ya yale jana tuliyotaja katika darsa tulivyokuwa tuzungumzia ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumwoa Khadija radhiyallahu anha. Qala sahib khulasat Nur al-Yaqin, الدرس التاسع حكمه بين قريش في وضع الحجر الأسود. Leo insha Allah taala kwa muda mchache uliobakia tutazungumzia HUKMU ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, aliyohukumu baina ya Makuraish katika kuweka jiwe jeusi katika Al-Kaaba. Qala fil khamisati wa thalathina min umrihi hadamat Quraish al-Ka'bata wa jaddadat binaaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 35, Makuraish waliivunja Al-Kaaba ili kuijenga upya. Qala waqad ishtaraka ma'ahum sallallahu alayhi wasallam fi binaiha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alishirikiana na wao katika kuijenga Al-Kaaba. وكان يحمل الحجارة مع أشراف قريش ومعه عمه العباس, na alikuwa akibeba pamoja na wao wale wakubwa katika Makuraish, wakubwa wa makabila, kubeba mawe kuijenga Al-Kaaba. Na bila shaka ilikuwa ni sharaf adhim kwa wao kuijenga Al-Kaaba, na ndio maana wakabashir kwa mikono yao wenyewe kuijenga Al-Kaaba, ingawa kulikuwepo na mtu aliyemtumia katika kuwasaidia kuijenga Al-Kaaba, lakini yale mawe walikuwa wakibeba wenyewe kwa ajili ya utukufu wa nyumba hii na namna walivyokuwa wakiitukuza. Na Mtume sallam akiwa pamoja na ammi yake Al-Abbas akawa pia ni mwenye kubeba mawe ya kuijenga Al-Kaaba. Qala wakhtalafat Quraish fi man yad'u al-hajar al-aswad makanahu, Makuraish wakakhtalifiana ni nani atakayeweka jiwe Hajarul Aswad sehemu yake. ثم اتفقوا على أن يكون الحكم أو الحكم أول داخل من المسجد. Kisha wakaafikiana baina yao atakayeingia wa kwanza katika mlango wa msikiti awe yeye ndiye atakayehukumu baina yao ni nani ataweka lile jiwe katika sehemu yake. Fakana awwalu dakhilin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa wa kwanza aliyeingia baada ya kutoa hii kadhia au ushauri huu baina yao ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fafarihat Quraish wa qalu radina bil amin, Makuraish wakafurahi sana, wakasema ikiwa ni huyu ndiye ameingia tuko radhi sisi, huyu ni mwaminifu katika hukumu yake, atahukumu vizuri. Fawadaa alhajar fi rida'in, Mtume sallam akaliweka lile jiwe katika kitambara. Watalaba min kulli ra'isin an yumsika bitarafin min arrida, kisha akawataka kila mmoja katika wale viongozi wa makabila ashike sehemu katika ile nguo abebe. Thumma amarahum biraf'ihi, akawaamrisha wanyanyue. Falamma wasalu bihi ila mawdhi'ihi akhadhahu ar-rasulu biyadihi, walipofika katika sehemu yake lile jiwe Mtume sallam akachukua yeye lile jiwe kwa mkono wake. Wawada'ahu biyadihi sharifa, akaweka lile jiwe mahala pake kwa mkono wake mtukufu. Fazala alkhilafu bihukmihi wata'ajjabat Quraish min quwwati fikrihi. Kwa HUKMU ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile khilaf iliyotokea baina ya Makuraish ikaondoka, na Makuraish walishangazwa sana na fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tangu na mwanzo wao ni watu wazima wakubwa wa makabila, hawakufikiria kitu kama hiki ambacho ni sahali kilichoondoa khilafi iliyokuwa baina ya Makuraish. Haya ni maneno ya mwandishi wa Khulasatu An-Nur al-Yaqin, na kama tunavyosoma kawaida huwa mwanzo tusoma hizi faqarat kisha tueleza kwa kirefu katika Ar-Rahiq al-Makhtum kama alivyoeleza hiki kisa kilivyotokea. Qala الشيخ المباركفوري رحمه الله تعالى: ولخمس وثلاثين سنة من مولده صلى الله عليه وسلم قامت قريش ببناء الكعبة. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika umri wa miaka 35, Makuraish wakasimamia suala la kuijenga upya Al-Kaaba.
Wadhālika lianna al-Ka'bata kanat radman fawqa al-qama. Al-Kaaba mwanzo ilikuwa ni mawe meupe ya kimo zaidi kidogo cha mtu anaposimama, sio ndefu sana katika jengo lake. Irtifa'uha 9 adhru' min ahdi Ismail, urefu wake ni dhiraa 9, dhiraa 9 tangu zama za Ismail alayhi salatu wassalam. Walam yakun laha saqfun, wala haikuwa Al-Kaaba na sakafu juu, bali ilikuwa juu iko wazi. Fasaraqa nafarun min al-lusus kanzaha alladhi kana fi jawfiha, wakaja wevi na ndani ya Al-Kaaba kulikuwa na kanz, yani vitu vya thamani vimewekwa ndani ya Al-Kaaba, wakaingia kwa juu wakaiba kile kilichoko ndani yake. Wakanat ma'a dhalika qad ta'arradat bi'tibariha atharan qadiman lil'awadi allati awhat bunyanaha. Na pamoja na kuwa ilikuwa katika hali kama hii, ili jengo lilikuwa ni la zamani na kuna mambo mingi ambayo yataathiri ule mjengo, mvua, jua, hali kama hizi, mpaka mwisho lile jengo likawa limekuwa dhaifu katika mjengo wake. Wasadaat judranaha, na kuta zake zilikuwa na nyufa nyingi sana. قال وقبل بعثته صلى الله عليه وسلم ب5 سنين جرف مكة سيل عرم انحدر إلى البيت الحرام. Na kabla kukutumilizwa kwa Mtume صلى الله عليه وسلم miaka 5 kulishuka sail. Sail ni maji mengi ambayo hukusanyika kwenye majabali kisha yakashuka. Na tukisema sail, nafikiri katika nchi hii tunaoishi au sehemu tunaoishi sisi hatujafahamu sail ni kitu gani, sababu alhamdulillah yale maji ambayo sisi tuyaona sio vile, yani huwa huleta maafa. Lakini nafikiri Nairobi ilitokea mpaka magari yakawa yabebwa, nyumba zikaangushwa. Ile ndiyo sail. Maji mingi sana huja na mvua yakawa yatafagia, yakateremka katika mji wa Makka. Faaushakat alka'batu minhu ala alinhiyar, takriban ile sail ilipokwisha alkaaba ilikuwa takriban yaanza kuanguka, hali ile ilivyokuwa. فاضطرت قريش إلى تجديد بنائها حرصا على مكانتها. Kwa cheo cha Alkaaba na utukufu wa Alkaaba, Makuraish wakawa na pupa ya kuijenga upya Alkaaba. Wattafaqu fima bainahum, wakaafikiana kwa jambo moja, ala an la yudkhilu fi binaiha illa tayyiban, wasiingize katika mjengo wa Alkaaba isipokuwa mali ya halali peke yake, hawaingizi haramu ndani yake. Haya ndio ilikuwa maafikiano baina yao. Fala yudkhilu fiha mahar baghi wala bay' riban wala madhlama wala madhlamata ahadin min an-nas, ndani yake wasiingize mahar baghi, ni mahar lakini ni pesa anazozipata yule anayefanya uchafu, mwanamke, hairuhusiwi ziingie hapa. Pia biashara ya riba, tizama, hata wakati wa jahiliya walikuwa wajua kama riba ni haramu, tangu wakati wa jahiliya wajua wadhulumiana. Lakini leo sisi mashaallah tutaita kwa majina ya Kiislamu ili iwe halali ile riba tunayokula. Zamani salaf walikuwa wakikuuliza kitu ni halali ama ni haramu, ukiwaambia ni halali akwambia nipe dalili ili nitumie nifanye, kwa sababu aogopa asije akaingia kwenye nini, kwenye haramu. Lakini leo mtu yuwafanya haramu, ukimwambia haramu akwambia nipe dalili kama ni haramu ndio niwache. Si eti yani yeye wauliza alikuwa awache kabla ya kufanya, sio asifanye. Da'ma yaribuka ila ma la yaribuk, sio Salaf wakiambiwa hii ni halali pia waiogopa mpaka aletewe dalili ili iwe ni halali kabisa atumie. Leo mtu aambiwa haramu, akwambia lete dalili ya uharamu wake ili mimi niiwache, la sivyo mimi siwachi. Almuhim, Makuraish wakakubaliana pia riba wasiingize kwenye nini, kwenye mjengo wa Al-Kaaba, wala dhulma ya kumdhulumu mtu yoyote, kwa sababu ilikuwa yajulikana wakati wa jahiliya kama anavyosema Zuhair ibn Abi Sulma, waman lam yadud an hawdihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Mtindo ulikuwa ni huo, waman la yadhlim an-nasa yudhlami, imma uwe dhalim imma uwe madhlum. Hiyo ndio ilikuwa jahiliya, ni mmoja katika wawili. Ikiwa wewe hudhulumu basi wadhulumiwa. Sasa walikuwa wafahamu hii dhulma ilivyoenea, wakakatazana kutumia pesa za dhulma. Wakanu yahabuna hadmaha, na Makuraish pamoja na jahilia walikuwa waogopa kuivunja al-Kaaba. Fabtada biha al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi. Al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi yeye ndiye akaanza kuivunja al-Kaaba, kwa sababu nia yake si mbaya, nia yake ni kuijenga, tuvunje tujenge. Tayeb, wengine wakakaa wamtizama. Na Ibn Kathir katika tafsiri yake ni kuwa Al-Walid alisema, ya Rabbi, siivunji bana, sio makusudi yangu kuivunja, ni makusudio ni kuitengeza. Akapiga nyundo akaangusha. Makureish wakasema, ngojeni leo alali, tumtizame, kama ataketi salama mpaka kesho, sisi ndo tutaendelea kuvunja, lakini ikiwa hakula la salama huyu, hatuendelei, itabakia vile. Walikuwa wakiogopa haswa baada ya tukio la nini, la fil, lile jeshi la ndovu lilipoangamizwa, watu walikuwa wakiogopa sana Al-Kaaba. Na leo watu wanaojinasibisha na Uislamu hufanya vituko katika sehemu kama ile. Balaa, mtu aenda katika sehemu kama ile, kazi yake kuiba. Urabbi, yani dhuyufu rahman, watu wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waenda waangalia na kipochi ubavuni wakata, kisha wavuruta zile pesa, yule mtu abakie hata chakula pia hana ndani ya Masjid al-Haram. Na hawa wakati wa jahilia walikuwa wakiogopa mpaka kuivunja al-Kaaba kwa ajili ya kuijenga. Tayib. المهم الوليد بن المغيرة alianza, watabi'ahu الناس لما رأوا أنه لم يصبه شيء, walivyoona kupatikana kitu watu pia wakaingia katika kuiangusha ile al-Kaaba. Walam yazalu fil hadmi hatta wasalu ila qawaid Ibrahim, wakaivunja mpaka wakafika ile misingi aliyoiweka Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale ndio wakasimamia. Thumma aradu al-akhdha fi al-bina fajazza'u al-Kaaba, walipotaka kuanza kuijenga wakaigawanya al-Kaaba. Wakhassasu likulli qabilatin juz'an minha, kila kabila ikahusishiwa sehemu katika ukuta wa Kaaba. Nyinyi mtajenga hapa paka, kila mtu atakayeye ajenge, kila mtu atakayeye ajenge nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Al-Kaaba. Jahiliya, watu washindana katika nini? Katika khairi kama ile. Fajama'at kullu qabilatin hijaratan ala hida, kila kabila likakusanya mawe yake kando. Wa akhadhu yabnunaha, wakaanza kuijenga al-Kaaba. Watawalla albina rumiyun ismuhu Baqum, aliyesimamia mjengo huu ni mtu Mroma anaitwa Baqum, yani ndio alikuwa akisimamia ule ujenzi. Walamma balagha albunyan mawdi' alhajar alaswad ikhtalafu fi man yamtazu bisharafi wad'ihi fi makanihi, walipofika katika kuweka alhajar alaswad hapa wakakhtalifiana nani atachukua utukufu wa kuliweka ili jiwe mahala pake. Wastamarra nizaa 4 layalin au 5, siku 4 au 5 watu wateta, jiwe haliwekwi humu, nani ataweka lile jiwe? Sisi. La, sisi. Watu wateta. Washtadda hatta kada yatahawalu ila harbin darus fi ardi alharam, ikhtilaf ikawa kubwa mpaka wakataka kupigana vita haswa, kila mmoja aje na jeshi la kabila lake wapigane kwa ajili ya jiwe waliweke mahala pake.
Kila mmoja ataka utukufu wa kuweka lile jiwe katika ile sehemu yake. Illa anna Aba Umayyah ibn al-Mughira al-Makhzumi arada alayhim an yahkumu fima shajara bainahum awwal dakhilin alayhim min bab al-masjid fartadawhu. Aba Umayya ibn al-Mughira akatoa rai, akasema kama mtaridhia, yule atakayeingia mlango wa huu msikiti wa kwanza awe yeye ndiye atakayekuwa hakimu baina yetu. Washaa Allahu an yakuna dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akataka awe atakayefanya kitendo hicho ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma ra'awhu hatafu, walipomuona wakaanza kila mmoja asema hadha al-amin radhinahu hadha Muhammadun, huyu mwaminifu tumeridhia huyu Muhammad. Falamma intaha ilayhim akhbaruhu al-khabar wa akhbaruhu al-khabar talaba ridaan. Alipokuja kwao Mtume sallam wakamueleza lile waliloafikiana baina yao, akawaambia wampe kitambara. Fawadaa al-hajar wasatahu, akalichukua lile jiwe akaliweka katikati ya kile kitambara. وطلب من رؤساء القبائل المتنازعين أن يمسكوا جميعا بأطراف الرداء. Kisha yale makabila wakubwa wao walikuwa wateta, akasema kila mmoja wenu ashike sehemu katika hii nguo abebe. Wa amarahum an yarfa'uhu, kawaamrisha wakalinyanyua lile jiwe. Hatta idha wasalu ila mawdhi'ihi akhadhahu biyadihi, alipofika sehemu yake nalowekwa lile jiwe akachukua lile jiwe kwa mkono wake Mtume sallam. Fawada'ahu fi makanihi, kaweka lile jiwe mahala pake. Na kwa hukumu kama hii iliyo na hikma nyingi ndani yake, kila mmoja akaridhia, kila mmoja akaridhia. Na pesa za halali au mali ya halali ikawapungukia Makuraishi. Na hii nafikiri waweza kutasawar ile haramu iliyoko wakati huo. Yani ile nyumba mnayoiona nyinyi, walishindwa Makuraish kuijenga kamili kwa sababu ya haramu nyingi walizokuwa nazo, na walikuwa washakubaliana kuwa hakuna kitakachoingia isipokuwa halali. Nafikiri sote tukiitizama Al-Kaaba kuna kikuta kidogo kiko mbele yake pale, sio ile mwaita Hijr, wengine waita Hawam, waita Hijr Ismail, lakini sio jina lake. Almuhim kile kikuta kile. Na mshasikia wanaovioni wakisema kuwa anayetufu akapita kwa katikati tawafu yake haijafanya nini? Haijakamilika. Kwa nini? Kwa sababu kile kikuta ni sehemu katika Al-Kaaba, kila kilichoko ndani ni sehemu katika Al-Kaaba. Kwa hivyo Makuraish mali yao iliishia pale mnapoiona ile Al-Kaaba ilivyo, ikawa ni lazima wamalize lile jengo, ndio Al-Kaaba yote, wakaweka badala yake kikuta kidogo kuonyesha hapa ndio nini, ndio mwisho wa Al-Kaaba. Lakini tulikuwa hatuna senti za kujenga, lakini nyinyi jueni ni hapa ndio mwisho. Ndio leo tawafu watu watufu nje ya nini, nje ya Hijr. Ukiingia kwa ndani ni sawa sawa na kuwa umeingia kwenye nini, umeingia ndani ya Al-Kaaba. Kwa hivyo haijakamilika tawafu yako. Mali zilivyoishia wakajenga kikuta kidogo kuonyesha ile ndio sehemu ya mwisho ya Al-Kaaba. Na hivi ndivyo walivyojenga Makuraish Al-Kaaba kwa mara ya pili baada ya kuivunja na hali tuliyoitaja. Kama nilivyotaja kuwa inshallah leo tutazungumzia suala hilo, na biidhnillahi taala katika darsa nyingine itakayokuja ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi insha Allah taala tutazungumzia nashatuhu sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokulia Mtume sallallahu alayhi wasallam na maisha yake kabla ya kupewa utume. Alikuwa vipi Mtume sallam kabla ya kupewa utume, na moja kwa moja baada ya hapo tutaanza kuingia baada ya yeye kupewa utume sallallahu alayhi wasallam. Asri leo hakutakuwa na darsa, itakuwa Masjid Mulla. Kwa hivyo leo inshallah asri Hakutakuwa na darsa biidhnillah mpaka kesho inshallah asr. Na Jumamosi na Jumapili darsa itakuwa ni tafsiri ya Suratul Hujurat biidhnillah, na ni tafsir ya Imam As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.